Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa lugha nyepesi, nimeokolewa na Bwana. Amen, amen. Amen, amen. Bwana asifiwe. Kama ambavyo mchungaji wangu alikuwa akisema pale jana, nilikuwa namuomba aongee na wewe, aniombee msamaha kwamba sitakuwepo kwenye mkesha. Ni jana, ni juzi mchungaji? Jana. Tukawa tunaongea kwamba naomba uniombee, mwambie kuwa sitakuwepo kwenye mkesha, nikijua kwamba usiku huu ningekuwa niko Dar es Salaam tayari, na nikawa na mtihani mgumu. Ukanitumia message nyingi bila kukujibu, na ukapiga picha, ukapiga simu nyingi, lakini sikukujibu. Sio kwamba nilikuwa na dharau call zako, ila nilikuwa na maswali, nakuja au sitakuja. Kwa hiyo namshukuru Mungu amenipa kibali kwamba niwepo kwenye ibada hii ya mkesha. Bwana asifiwe. Na nikimaliza hapa sasa utaniruhusu nitakuwa naondoka kwa sababu nina safari ya kwenda Dar es Salaam. Ajenda ya Dar es Salaam bado haijaisha. Jumamosi natakiwa, nafikiri Jumamosi sasa tunakaribia kucha, natakiwa niwe Dar es Salaam. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu na nimefurahi kuwaona vijana. Hongereni sana kwa kuja kwenye mkesha. Mshike jirani yako mkono, mwambie hongera kwa kuja kwenye mkesha. Wakati naambiwa juu ya somo hili, maswali yalikuwa mengi sana. Kiukweli nimeandika mpaka kitabu kinachoitwa Utambulisho Wako Binafsi, lakini bado nilikuwa na maswali mengi sana. Kwa nini sasa na kwa nini kwa vijana? Haikuwa rahisi kwa sababu ni masomo ninayofundisha, hapana. Wala haikuwa rahisi kwa sababu nimeandika mpaka kitabu, hapana. Ilikuwa ngumu sana kwangu. Ilikuwa ngumu sana kwangu. Ilikuwa ngumu sana kwangu. Na nikapata mambo mawili makubwa. Kwamba hili somo, lengo moja wapo la kwanza ambalo unatakiwa kulifahamu, lengo moja wapo la kwanza, kwa nini utambulisho wako ndani ya Kristo? Bila shaka kichwa kinasema utambulisho wangu katika Kristo. Utambulisho wangu katika Kristo. Kwa hiyo jambo la kwanza, lengo la kwanza ambalo nililiona wakati na maswali mengi na Roho Mtakatifu kwamba why, kwa nini? Lengo la kwanza linalenga huyu kijana ajitambue, ajijue katika Kristo yeye ni nani. Unanielewa vizuri? Kwa lengo la kwanza ni kujitambua, kuwa na ufahamu sahihi wa kujijua katika Kristo wewe ni nani. Mtu yeyote hata awe na nguvu kiasi gani, kama hajijui, hajui uwezo wake, hajui nguvu zake, hajui mamlaka yake, anaweza kuishi maisha ya ovyo ovyo na ya kawaida sana. Lakini mtu anayejitambua na kujijua, wala uhitaji kuuliza nani anajitambua nani hajitambui, utaona ni mtu anayeishi kwa mipaka, anajua thamani yake. Amen, amen. Kwa kwenye hilo lengo la kwanza ikawa ni kujua thamani yako kama kijana katika Kristo. Thamani yako ni ipi? Kwa unapojifunza juu ya utambulisho wako, utaona lengo ambalo Roho Mtakatifu analenga ni wewe kama kijana katika Kristo unajitambuaje?
Unajua thamani yako? Unajua wewe ni nani? Wakati mtumishi wa Mungu anaimba, no, kabla ya kuimba, wakati unaomba, Esther, wakati unaomba, unajua nilikuwa nasikia mpaka moyoni, hauigizi kuomba, ulikuwa unamaanisha unachoomba. Wakati unaomba, nikawa namuomba Mungu, nisaidie nikione hicho kizazi, kizazi ambacho kitakuwa ni protocol breaker, kizazi ambacho mifumo haiwezi kukihendo, fire generation. Nikasema nisaidie Mungu nikione, nisife kabla sijakishuhudia kwa macho. Na hakiko mbali, hakiko mbali. Unaweza ukaona hii mikesha ukafikiri ni kawaida. It is not normal. Sio kawaida. Kizazi ambacho spidi yake ni kama ya tai. Kizazi ambacho mchungaji hakitatia huruma kama sisi. Hakiwezi kuzuiliwa na kuta. Kina neema ya ajabu. Kizazi ambacho hakitalialia, hakitajitetea. Kizazi tishio kwa adui. Nimemwambia Mungu nisaidie. Kwa wakati unaomba nilikuwa namwambia Mungu anisaidie nikione hicho kizazi. Nikione na hakiko mbali. Amen, amen. Unanielewa mtu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Hakiko mbali hicho kizazi. Mabinti wadogo watakaobeba moto. Ay, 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 ay. Hakiko mbali. Kizazi ambacho ukiwakuta madokta wako hospitali unauliza ni malaika ni watu. Alafu unasema mbona wana nyama kama za kwangu? Sijui kuna mtu ananielewa ninachosema? Hakiko mbali, kiko karibu sana. Kizazi ambacho hakita copy and paste, kina mwendo wake, origin from God. Kwa nimeomba Mungu nikione, kwa sababu hakiko mbali. Bwana Yesu asifiwe. Na hongera sana na timu na kamati yenu yote. Hongereni sana. Hongereni sana. Mchungaji wangu anajuaga sio rahisi. Yaani hata hivi haikuwa rahisi. Nilikuwa namuomba kwa sababu mchungaji wangu ni rafiki yangu sana wa siku nyingi. Kamwambia hebu muombe binti yako, mwambie mwalimu hatakuja. Naye kanisisitiza akasema, unajua umewekwa kwenye kipindi, lakini hongereni. Nimejua kwa nini nimelazimika kutosafiri. Hongereni sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Aya. Ninaomba niseme mambo machache wala hautachoka, alafu tutaomba, nitakuwa nimemaliza. Umeelewa hiyo utambulisho wako? Utambulisho wangu katika Kristo, si ndio? Lakini nimekupa lengo la kwanza, si ndio? Lakini lengo la pili, wakati wewe unajitambua, nilichokuwa nasikia Roho Mtakatifu akinihimiza, kiwango cha kumjua Kristo kitaongezeka zaidi.
Manake hili sio somo linalofanya wewe ujitambue tu, lakini pia umjue Kristo. Amen, amen. Haya. Sasa nitakuwa na mambo machache ya kukueleza hapa. Hebu inua mkono wako juu wa kulia. Funika macho yako, sema, E Roho Mtakatifu, ninaomba unisaidie kuelewa na kusikia neno lako ulilolituma usiku wa leo. Nisaidie Bwana. Niko tayari. Niko tayari. Niko tayari. Niko tayari. Niko tayari. Niko tayari. Katika jina la Yesu. Amen. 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 Okay, sasa tusikilizane watoto wa Mungu wazuri. Utambulisho wangu katika Kristo. Lile neno utambulisho wangu lina maana ya mimi ni nani na ninajulikaneje katika Kristo. Mimi ni nani na ninajulikaneje katika Kristo. Yaani kuna namna dunia inanitafsiri, kuna namna marafiki wananielezea, kuna namna wazazi wangu wananijua, kuna namna familia yangu inanifahamu, kuna namna ambavyo kanisani kwako wanakufahamu, na kuna namna ambavyo chuoni, kwa wale wanaosoma chuo, unafahamika. Lakini wewe ni nani na unajulikaneje katika Kristo? Ukishasema katika Kristo, hauzungumzi kwa maana ya duniani peke yake. Maana yake hapa unazungumza mbinguni na duniani. Identity yako ni nini? Wewe ni nani? Na hili somo, jambo lingine la tatu ambalo linafunuliwa kwenye hili somo, ninapokupa maana ya utambulisho wako binafsi, utambulisho wako katika Kristo, maana yake linaelezea kusudi, the purpose, kusudi la uwepo wako katika Kristo. Kwa nini unaishi? Kwa nini wewe ni kijana? Kwa nini wewe upo? Amen, amen. Amen, amen. Kwa nini wewe upo? Kwa nini ni kijana? Kwa nini unaishi? Na majibu ya haya maswali hana baba yako wala mama yako wala rafiki zako, hawana majibu yake. Mwenye majibu haya ni Mungu aliye hai. Amen. Narudia tena, mwenye majibu haya ni Mungu aliye hai. Ndiye aliye na majibu haya. Wewe ni nani? Kusudi lako la kuishi hapa duniani ni lipi? Kwa sababu kusudi ndio maisha yako. Kusudi ndio package ya vitu vyote unavyotafuta. Kama kijana wewe siku moja utatakiwa kuoa, uwe na familia, lakini kusudi ndani yake limebeba vitu kwa maana ya watoto utakaowazaa, limebeba Mpaka thamani ya utakavyokuwa unatembea duniani. Kusudi. Kwa kama wewe ni binti unasema kuna kijana mwalimu hujui saizi ameniumiza sana, nikimwona naona kama naona pepo limekatisha hivi. Sikiliza. Ukilijua kusudi hutahitaji kustruggle kujua nani atakuja kukuoa, kwa sababu kusudi limebeba mpaka aina ya mume atakayekuja kwako. Wale wanaume wengine wote watakuwa wanapishana na wewe, hawawezi kuingia kwenye hiyo package ya maisha yako. Na ukiona unabatisha batisha, unasema labda huyu, labda yule, labda huyu, labda yule, maana yake bado hujajua utambulisho wako katika Kristo. Ukijua, you will never guess. Hautabatisha, hautahisi, utajua na hautakuwa na wasiwasi, hautakuwa na hofu, hautakuwa na mashaka. Nilikuwa namsimulia kijana wangu mmoja, nikampa, unajua sisi tunaofanya maombezi unakutana na vitu vingi sana. Kanampa scenario moja, nikasema kijana wangu unaenda kuoa mwaka huu, lakini una hakika huyo binti anakupenda au amekosa option, kaona kwa kuwa wewe uko tayari kumuoa sasa angukie tu mikononi mwako. Akanitazama akatoa macho hivi, kwa sababu si mtumishi yule kijana wangu. Nikamwambia angalia hii scenario, huyu binti alikuja analia, ananiambia mwalimu, sijui nifanyeje. Kamuuliza kwa nini? Akasema mimi nilipoona umri wa kuolewa umefika, kuna kijana nilikuwa nampenda sana, tunapendana na mimi nampenda sana tena. Akasema nahisi mimi nilimpenda kuliko anavyonipenda yeye. Sasa yule kijana yuko very slow, akawa anasema nimsubirie kwanza aweke mambo yake sawa. Akasema sasa nikaona muda unaenda, yuko very slow. Akatokea mwingine yuko vizuri, amesoma, ana kazi, ana nini, akawa yuko serious, akanipenda. Nikawa na pressure za nyumbani, wananiambia wewe unakataa wanaume, kwa nini wenzako wanaolewa wewe uolewi? Anasema zile pressure zikanifanya nimpende huyu wa pili, niingie naye kwenye ndoa. Sasa ile nimeingia naye kwenye ndoa, mwaka wa kwanza ni mjamzito, kazaa mtoto wa kwanza, ndio yule wa kwanza anarudi ameshaandaa na pete na kila kitu, ndio amekuja sasa anataka kwenda kuoa, yeye kaolewa, kazaa na mtoto mmoja. Anasema lakini pamoja na kuwa niko ndani ya ndoa bado nampenda yule. Kizazi hicho. Sasa anasema sasa nafanyeje? Naishi kama vile siishi. Unafikiri kosa la huyu binti ni lipi? Alishindwa kuvumilia au alifanya haraka? Unaweza kumjaji vipi? Nani ana majibu? Kosa lake ni lipi? Ehe. Okay. Kosa lake mimi ningesema tu hakujua utambulisho wake katika Kristo. Ukishajua huna pressure. Huna pressure kabisa. Wakati mimi mwaka fulani nimehitimu chuo, nakumbuka sijaoa sasa, upako mwingi, mtumishi anazunguka mikoani na upako, si unajua Nesta, unavuta vizuri na vibaya vyote vinakuja. Kisimama hapa, upako unavuta vizuri na vibaya. Kwa hiyo sasa nakaribia kuoa, naoa nani? Nimehitimu chuo, muda wa kuoa umefika, natakiwa kuoa. Sasa kila nilikoenda nikaa nakutana na mabinti wa viwango. Nikakutana na mmoja alikuwa anafanya kazi BOT, dada mpole wa kiroho, mcha Mungu kweli, mnyenyekevu mno.
Fanya kazi BOT, mtu wa Mungu, mwombaji, Black Beauty. Sasa namuona yuko karibu kweli, yuko tayari kufanya chochote kwa ajili ya huduma uliopewa, lakini mpole, mwenye nidhamu kubwa. Ukimtizama hivi unasema wow, umpate wapi mtu kama huyu? Nimetoka nimeenda mkoa mmoja nikakutana na mwalimu mmoja, jina lake kama la mama yangu mzazi, amepondeka, mwalimu wa sekondari, mzuri, mcha Mungu, yuko vizuri. Alafu nilikuwa sasa kwenye timu yangu, nilikuwa na mabinti zangu fulani, wakimuona binti wamempenda, wanakuambia baba, angalia yule. Wanachochea. Unajua mimi nianza kutembea na timu, unajua mchungaji, kabla hata sijaoa. Kwa binti zangu wale wanakuambia, ah, baba yule yule yuko vizuri. Unafanyeje? Wanaanza hadi kukuombea, wanahisi una matatizo wewe. Umkatae wa BOT, umkatae mwalimu. Yaani uonyeshe interest kwa yoyote, una shida gani? Lazima kuna kitu hakiko sawa. Wanahisi hata wakupeleka hospitali labda wakachunguze. Umeelewa ninachosema? Lakini ukijua utambulisho wako, hautavutika na chochote kinachokuvuta kwa wakati huo. Amen, amen. Kwa sababu unajua umetoka wapi na unaenda wapi. You will never shake. Kwa nini unababaika? Saa nyingine huwa nikienda vyuoni hivi hadi nacheka kweli. Unakuta binti ana miaka 19, 21, yani 22. Yani yuko hadi na pressure anakuambia, ya baba, mahusiano yananisumbua sana. We 22 utakufa. Yani 22 unaanza kujipa pressure 22 mpaka ufike 50. Bwana asifiwe. Wangapi wananielewa ninachosema? 22 tu, lakini unagundua kuto kujua utambulisho wake. Haleluya. Kwa sababu ukijua hutaishi maisha ya wengine, hautaiga. Hata wakikusimulia huwezi kuwa kama wao, kwa sababu wewe unajijua wewe ni nani, umetoka wapi na unaenda wapi. Unafikiri kitu gani kilimfanya Yusufu ashinde ule mtihani wa kulala na yule bosi? Alishaota ndoto, anajua. Na ile ndoto aliyemletea ni nani? Mungu. Nikiviolate, nikienda kinyume kile nilichoona sitafika kule. Alishaona, anajua. Kwa hiyo hata alipokutana na mazingira yanayotafuta aende kinyume na Mungu, hakuwa tayari kwenda kinyume na Mungu, kwa sababu alikuwa anajitambua, anajielewa. Kwa unaposema utambulisho wako katika Kristo, lazima ujijue wewe ni nani katika Kristo. Wewe ni nani? Amen. Wewe ni nani katika Kristo? Sasa nitakwambia vitu vichache, alafu nitakuwa ninamaliza. Mwalimu, hivyo hivyo tu kirahisi rahisi. Utaelewa tu. Mimi unaweza usielewe mwanzoni ukaelewa mwishoni. Wala usiwe na shaka. Bwana asifiwe. Utaelewa tu. Mwambie jirani yako utaelewa tu. Unapotafakari au unapojifunza juu ya utambulisho wako katika Kristo, lazima ufahamu haya. Kwa sababu tunaposema utambulisho wako katika Kristo, identity ambayo Kristo ameitengeneza kwenye maisha yako, wewe ni nani katika Kristo? Tukisema tu katika Kristo, maana yake kuna kitu Kristo amefanya Kinachokutofautisha na watu wengine. Wewe ni nani katika Kristo? Wewe ni nani katika Kristo? Ukisoma maandiko utagundua jambo la kwanza, utambulisho wako katika Kristo, mimi ni nani? Jambo la kwanza ambalo linatakiwa liingie kwenye moyo na kwenye fikra zako. Unapokuwa ndani ya Kristo, Biblia inasema hata imekuwa mtu akishakuwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, si ndio? Ya kale yamepita, tazama yamekuwa. Hiyo ni Wakorintho wa pili 5:10 na ngapi? 17. Hata imekuwa. Na ninapokufundisha hivi, maana yake ni standard, viwango, kwamba utambulisho wangu katika Kristo, mimi ni kiumbe kipya, tena kiumbe cha kiroho. Mimi ni kiumbe kipya. Ni kweli darasani profesa au dokta au mwalimu akija ananiona mwanafunzi wake, lakini mimi ni kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Maana yake kiumbe kipya kina fikra mpya, kina tabia mpya, kina akili mpya, hakifanani. Yaani haiwezekani ulikuwa na marafiki kabla hamjaokoka mnafanana wote. Wewe umeokoka, unampenda Yesu, wewe ni mali ya Kristo, uko ndani ya Kristo, alafu unafanana na yule ambaye alikuwa rafiki yako bado hajaokoka hata leo, na unafanana naye. No, it is not like that. Unakoroga mambo na hayawezi kwenda pamoja. Kiumbe kipya, watu wa Mungu, anaposema ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya, maana yake kuna maisha yameshaondolewa. Ndio maana ukishampokea Kristo kwenye maisha yako, kijana nisikilize, ule utu wa kale, maisha ya zamani, maisha ya dhambi, maisha ya kujiingiza kwenye mahusiano bila utaratibu, kama kuku wa kienyeji. Unafahamu kuku wa kienyeji akitoka kutembea tembea, akikutana na jogoo huko mtaani, hajali huyu jogoo wa jirani, wanapendana tu, kuku wa vienyeji. Wewe sio kuku, wewe ni mtu wenye thamani. Unanielewa? Na lazima ujitambue kama hivyo. Sio umekaa kwa mfano kwenye mkesha hapa, unaangalia kwenye simu yako kuna message kama 5, alafu binti mdogo, wanaume tofauti, unakuwa kama kuku wa kienyeji. Hadi ndege, aina ya ndege, kuna aina ya ndege wanakuzidi akili. Tai hawezi kulala na kila ndege, hawezi, wala hawezi kuingia na mahusiano na ndege yoyote yule. Hata tai mwenzake tu hawezi kukubali aingie naye kwenye mahusiano mpaka amjaribu, amteste. Tai jike very smart. Natamani mabinti Sayuni wa Kikristo wangekuwa kama tai jike. Yaani mtu tu amekusaidia kusolve assignments, tayari umeisha. Hallelujah. Yaani ulikuwa umetingwa, kakusaidia kidogo tu unasema nimpate wapi kama huyu mwenye huruma. Unaomba namba, binti yangu wewe unaomba namba kwa kijana, binti yangu unaomba namba kwa kijana. It is not fair. Sio sawa. Unashusha thamani. Wewe ni wa thamani mno. Hebu umewahi kujiuliza dunia hii bila wanawake kuwepo dunia hii ingekuwa ngumu sana. Kamuulize Adamu alipokuwa anaishi peke yake. Nyinyi ni watu wa thamani mno, viumbe wa thamani mno. Mungu aliwaamini. Fikiria hadi wakati anataka kumleta Mwokozi, Mungu aliliamini tumbo la mwanamke kuliko viuno vya mwanaume ili aje ulimwenguni. Kwa nini mnajichukulia kawaida? Why? Unaomba namba kabisa. Are you serious? Unaomba namba. Alafu mwingine ukimtazama hivi, kwanza nikikuona tu hivi unashangaa mume wako labda anasoma Oxford kule Uingereza. Alafu Unahangaika na mlugaluga mmoja hapa anasoma TIA. Sijui unanielewa ninachosema. Nilikuwa namwombea binti yangu mmoja amefungwa, alikuwa anasoma kule chuo cha udaktari, nafikiri ilikuwa ni Muhimbili nafikiri. Maroho yamemzuia asisome. Tunamwombea, alafu yale maroho ya ajabu sana yamemtengenezea mpaka mtandao. Kwa anaenda kwenye vikundi vya maombi anafikiri wanamwombea, kumbe ni mtandao ule ule. Wamemfunga yule mtoto. Hajawahi kusikia, hajawahi kuhisi jua. Yaani hata akitembea kwenye jua anaona kama amefunikwa na kivuli. Jua kali lakini hahisi jua. Amefungwa, hawezi kusoma. Na unajua alimfungaje? Unajua alichomfanyia? Kwanza waligundua yule mtoto akija kusoma atakuja kuwa mtu mkubwa baadaye. Na mume wake alikuwa hasomi Tanzania. Mume wake, wewe fikiria, adui anajua mpaka mume wa yule binti. Vingine ukiwa unamuuliza Roho Mtakatifu utakuja kuelewa sana. Hutakuna babaika babaika. Adui anajua mpaka mume wa yule binti. Angalia alichomfanyia binti wa watu, binti mdogo. Adui akamtengenezea mahusiano yasiyo rasmi. Kapatikana dokta mmoja, kijana mzuri, amemaliza chuo, ameajiriwa vizuri, akakapenda kale kabinti ka chuo. Wakaanza relationship. Akakapa mimba. Kabinti kalipopata mimba, dokta ghafla yale maroho yakamgeuza dokta, akawa anakachukia. Kumbe wanachotafuta ni damu itakayotoka kwenye kizazi chake. Yeye akasema ngoja nifanye abortion kwa sababu baba wa mtoto hataki. Akafikiri anafanya yeye abortion kwa hasira, kumbe mpango wa mashetani unafanikisha kusudi lake. Alipomwaga tu ile damu, wakamwingiza kwenye agano la damu. Ndio kuanza kuumwa umwa, haponi, kuzuiliwa, haelewi, mambo hayaendi. Hakuna kijana anaweza kukaa naye kwenye mahusiano. Mimi nina shida gani? Hasomi, hahisi tena jua. Kuja kumwombea, anafunguliwa, binti mzuri. Ndio kwa mara ya kwanza anasema, baba, ninahisi jua. Ametoka kwenye, anasema kwa mara ya kwanza nimehisi jua kwenye ngozi. Lakini cheki, wameshavuruga, wanataka hata asije kuolewa na mwanaume sahihi. Sasa wewe unafikiri kila mahusiano ni mahusiano. Wengine mnatengenezewa mitego, mnatengenezewa mashimo ili mzame, mpoteze ndoto zenu, mpoteze hatima zenu, mpoteze utambulisho wenu. Alafu unasema yani tumependana sisi, tukimaliza chuo tutaoana. Walugaluga hawa mmependana pendana hapa kuom. Jina la Yesu libarikiwe. Utasikia mwalimu, kwa umekuja kuvunja mahusiano yetu. Sijaja kuvunja, nimekuja kuambia ukweli. Siku moja mtaelewa ninachokisema. Njia hii ya kujitambua lazima ufanye maamuzi magumu kwenye maisha yako. Unanisikia ninachosema? Njia ya kujitambua lazima ufanye maamuzi magumu. Kuamua kutembea na Mungu kwenye umri wako. Na unapoamua kufanya maamuzi magumu yatakulipa mbele ya safari. Watu wanaweza kukuona mjinga, umepitwa na wakati, lakini one day watasema tumpate wapi mtu kama wewe? Lakini hawajui namna ulijilinda na kutembea na Mungu. Kwa hiyo ukisha kuwa ndani ya Kristo, utambulisho mmojawapo unaotakiwa kujua, wewe ni kiumbe kipya. Ishi kama kiumbe kipya, fikiri kama kiumbe kipya, waza kama kiumbe kipya. Sasa nimeokoka, tamwacheje yule tunapendana sana? Bado hujaelewa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Najua ndio maana nisikilizeni. Ngoja niwaambie hiki, alafu niendelee vipengele vitatu hivi nitakuwa namaliza. Ngoja niwaambie jambo moja. Nyie vijana wa kiume na mabinti mnisikilize. Moja ya vitu vinavyopoteza uwezo, unasikia wengine kule wakisema nyota yako imechafuka, imeharibika. Nataka nikufundishe jambo moja gumu kiroho. Moja ya kitu kinachoweza kuzofisha uwezo, kuharibu uwezo ambao Mungu alikuwekea, kuna Vipawa ulivyo navyo. Una kipawa kizuri lakini kinanajisika. Una kipawa kizuri lakini kinanajisika. Moja ya vitu vinavyonajisi na kuharibu uwezo ambao Mungu aliweka ndani yako, ulizaliwa nao. Kitu kimojawapo kikubwa, zinaa. Tazama jirani yako usoni, mwambie mwalimu amesema zinaa. Umemtazama usoni? Zinaa. Unanisikia? Narudia tena, nasema hivi, zinaa ni hatari. Wewe utaona ni starehe ya siku au starehe ya dakika chache, lakini unaharibu uwezo ambao Mungu aliweka. Kuna uwezo ambao ni born with, unazaliwa nao toka tumboni, vipawa, talent. Na ndio maana wewe angalia vijana wengi ambao wameokoka, nyinyi mnaompenda Yesu na mnaosoma, ukiwaita vijana wengi makanisani, ukiwaambia hebu niambie vipawa ambavyo unavyo, unajua Mungu ameweka ndani yako, niambie, ni wachache watakueleza. Napozungumza vipawa, nyinyi watu wa Mungu, sio kuhubiri tu, sio kuimba tu, sio kutumika tu kanisani. Kwa sababu kuna mtu anaweza asiwe mhubiri, ana kipawa cha uongozi. Kuna mtu ana kipawa cha biashara, sio amesomea biashara, ana kipawa, ule uwezo amezaliwa nao, ni born with. Uwezo una tabia ya kuendelezwa, uwezo una tabia ya kudumazwa pia, uwezo unaweza kuharibiwa. Sasa tuna vijana wengi na mabinti wadogo wengi wengi. Nilikuwa namwombea binti mmoja ambaye ni mtoto wa mchungaji. Yaani mateso anayopitia ni kwa sababu tu maroho hayataki awe kama baba yake. Anasema haiwezekani. Baba yake mtumishi, na yeye tunaona ana uwezo mkubwa huyu mtoto. Amezaliwa naye aje atusumbue kama baba yake, hatukubali. Yaani amekasirika tu, hayakubali aje asumbue kama baba yake. Unaelewa maana yake? Yanamtengenezea mazingira magumu. Wewe unasema tu nimejikuta nimeanguka, nimejikuta. Umejikutaje? Nimejikuta tu nimezini. Umejikutaje? Unaelewa zinaa inachofanya? Inakuachia alama isiyofutika ndani ya nafsi yako. Inaharibu uwezo. Zinaa inahamisha vitu ndani yako na kupeleka kwa mtu mwingine. Zinaa ni kama ibada. Zinaa ni madhabahu kubwa sana ya mabadilishano ya kiroho. Ndio maana nisikilizeni nyinyi vijana wadogo, msicheze na zinaa. Mnanisikia ninachosema? Kama unayapenda maisha yako, sema zinaa no. Tena no kubwa. Usiseme tu mbona ni kijana mwenzangu, wewe hujui familia aliyozaliwa amewekwa wakfu kwa mashetani. Alafu unaenda kulala na kijana ambaye amewekwa wakfu kwa mashetani, unafikiri utaponaje wewe? Utakuwa na hali gani kwenye maisha yako? Unasoma lakini uwezo wako ulishaharibiwa zamani. Unamaliza degree yako lakini huna unachoweza kufanya. Huna. Unaenda unaajiliwa kazini lakini hakuna, hupati kibali, kwa sababu kuna aina ya kibali kinaletwa mbele ya watu na uwezo ulionao. Uwezo ukiharibika, nani atakukubali? Uwezo ukivurugwa, nani atakukubali? Na ndio maana ukijitambua katika Kristo, wewe ni kiumbe kipya. Kiumbe kipya hakiwezi kushirikiana na mambo ya zinaa. Kama ulikuwa hujaokoka sawa, lakini ukisha kuokoka usirudi huko. Usingoja niwaambie saizi nyie vijana nyinyi, hivi unafikiri kwa nini kuna watu waliooa wanawafuatilia watoto wadogo kama wewe wanakufuatilia? Unajua kwa nini? Unajua kwa nini? Kwa nini mtu yuko tayari kutoa 500,000, milioni 1? Unajua milioni 1 inapatikanaje wewe? Milioni 2. Alafu anakuambia tu, binti, ninao milioni 2 hapa. Sema mimi wala sihitaji mahusiano na wewe, siku moja tu, siku moja tu. Nasema milioni 2, siku moja tu. Siku moja tu. Unaelewa siku moja maana yake? Huyo mfanyabiashara kashaenda kwa mganga wa kienyeji.
Kaambiwa damu changa, damu changa haijachafuka, haijanajisika. Ukizini naye, uwezo alio nao, nguvu yake ya kimafanikio itakuja kwako. Wewe unafikiri unazini, kumbe mwenzako anatimiliza masharti ibada. Mwambie jirani yako, uko tayari kuuza hatima yako? Alafu kijana anajiona dume, anasema kwani nani anaona alama nilizo nazo? Hata nikizini nitapata mimba mimi. Utapata mimba. Tena kijana ndio azinie na mwanamke hana akili nini? Hana akili. Tena imeweka kabisa, usije ukasahau. Unaelewa maana ya hana akili kabisa? Unasema mbona nazini lakini nafaulu mitihani? Kufaulu mitihani sio kuwa na akili. Sijui unanielewa ninachosema. Unanielewa ninachosema? Unafaulu mtihani, nafanya hivi. Wewe mitihani hiyo si unakalili? Si unakalili unaenda kufaulu. Tukija kukuuliza hicho baada ya miezi miwili utakikumbuka hata kimoja. Mtu anayezini kwanza anaga kumbukumbu. Fuatilia. Ukitaka ujijue uzinzi ulivyokuharibu, unajaribu kukumbuka matukio ya nyuma kama utakumbuka. Mbona mmecheka sana? Uzinzi unaharibu akili, uwezo wa kukumbuka. Sijui mnanielewa? Creativity mind inaharibika. Akili yenye ubunifu. Ndio maana leo tuna vijana wengi wasomi lakini wamekongoloka. Naelewa kukongoloka? Hivi kukongoloka itakuwa sawa? Hamna, ngoja. Nasemaje? Achana na kuchakaa. Kuna neno moja nitaka kuongea. Ngoja. Umewahi kukutana na ule muhindi ambao ukiangalia kwa nje ni muhindi, ila ukibonyeza hivi unagundua ni ganda? Ule muhindi tunasema umefanyaje? Ule umebunguliwa, eh? Oh yes. Huo umebunguliwa. Sasa unajua maana ya kubunguliwa, eh? Yaani wewe unauona kwa nje ni muhindi, kaupande sasa uone kama utaota. Hawezi kuzaa. Ndio unajua akili ya kijana anayefanya zinaa anakuwa kama ule muhindi. Ukimwona ni kama ana akili. Kamaliza masters yake, hawezi fanya chochote. Believe me. Hawezi. Hata ukimwajiri hapa anahitaji kila kitu muongoze. Ndio maana leo ngoja niwaambieni nyinyi vijana, kwenye makampuni, kwenye dunia tunayoiendea, sio vyeti peke yake. Dunia inataka watu smart, inataka watu wenye uwezo, inataka watu watakao kuja na kitu kipya. Leo nasema Mungu aniinue. Kwa mfano kuta kuna kijana anasoma business administration, anasema siku moja nataka kuwa manager, nataka kuwa mkurugenzi. Sikiliza wewe, watu hawezi kukuajiri kuwa manager ambaye hana akili inayoshindana na teknolojia ya kisasa. Yaani anatakiwa na akili ya speed, yaani kiasi kwamba unawaza kwa kasi. Ukikaa mahali tukikupa kazi, tunaona pale sisi tulipokuwa tumeishia, wewe unaipeleka kwa kasi zaidi. Maana yake akili yako inafanya. Basi akili yako haiwezi kufanya kazi kama imejaa zinaa. Haiwezi. Wewe angalia mtu anayeangalia pornography, unajua kichwani kumejaa nini? Kumejaa mapicha picha tu. Kwa anatembea kama kuku mwenye kideri. Sijui unanielewa ninachosema. Mpaka unaweza kumueleza wewe mwendo gani? Kumbe anaangalia mapornography. Yameharibu mpaka mwendo wa kutembea. Hivi unajua kuna mtu anaweza akatembea tu kagundua huyu pornography imeshamharibu. Addiction. Yaani mwendo tu unajua hamna kitu hapo. Hata uombaje, harere, harere, hamna. Akili imeshakufa hiyo. Inahitaji tiba, inahitaji antidote. Imeshatiwa sumu kwa pornography. Waisikia kitu kinaitwa pornography? Picha za uchi. Unaona, sasa fikiria kijana anajichua. Ndio kwanza ana miaka 18 anajichua. Anajichua kweli. Miaka 18 unajichua. Wewe ukifikisha miaka 30 utasema una nguvu za kiume. Alafu unajiuliza ulijifunzaje kujichua? Eti nilijikuta tu mwalimu nimeanza kujichua. Haiwezekani. Haiwezekani. Unayaruhusu mapepo. Unapojichua unafikiri nini kinafanyika? Nini kinaendelea? Kiumbe kipya hakiwezi kufanya mambo hayo. Nyinyi mnayachukulia kawaida, lakini nakuonyesha hapa. Sijakwambia kukosa mbingu, Kwa haya bado sijakueleza jehanamu na mbinguni, nakueleza. Niletee vijana wanaojichua, alafu nikwambie wataishia wapi kama hawatatubu na kubadilika. Niletee mabinti wanaocheza na miili yao, anafikiria nampenda kijana, anajitoatoa sadaka kuzini, alafu nikwambie mwisho wake, au nikwambie aina ya maisha ya ndoa yake. Kama hatatubu kwa machozi na kutengeneza na kuamua kutoka ndani kwamba sasa mimi nitatembea na Mungu, sirudi tena nyuma. Na unajua uzuri wa Mungu, ukitubu kweli Mungu anakusamehe. Ukianza kutembea naye anaanza kurestore, anafanya kitu kinaitwa restoration, anarejesha vitu vilivyokuwa vimeharibika ndani. Ndio nashangaa mtu anakuambia nilikuwa mlevi lakini akili yake imerudi sawa. Nilikuwa mzinzi lakini akili yake imerudi sawa. Ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Amen, amen. Ndio maana kama kuna nafasi pekee ambayo mtu anaweza akatengeneza ni kwenye umri ulionao. Unaweza ukawa umefanya uharibifu mkubwa, lakini ukiamua kutengeneza unaweza kutengeneza na ukawa na maisha kama vile hujawahi kuharibikiwa. Lakini ukicheza kwenye umri huu, usipotengeneza maisha yako, kuna miaka utatamani urudi umri huo, haitawezekana. Kama mmenielewa sema amina. Jambo lingine andika. Au mmekasirika? Ningewaletea hapa namna ya kupata mchumba sahihi. Masikio yanasimama hivi. Hey, namna ya kupata mchumba sahihi. Namba 1, ujue utambulisho wako. Namba 2, ujue utambulisho wako katika Kristo. Namba 3, ujue utambulisho wako katika Kristo na uishi. Namba 4, ujue utambulisho wako katika Kristo na uishi. Namba 5, ujue utambulisho wako katika Kristo na uishi. Namba 6, ujue utambulisho wako katika Kristo na uishi. Namba 7, ujue utambulisho wako katika Kristo na uishi. Umeshapata mchumba sahihi. Unataka nini? Sijui kuchunguza, unaweza kuchunguza wewe? Ni Mungu tu ndiye anachunguzaga moyo, wewe unaweza? Jina la Yesu libarikiwe. Wangapi wananielewa ninachosema? Bwana asifiwe. Yes. Ukiweza hivyo umemaliza. Umemaliza, kwa sababu kusudi litakuzuia. Maono yatakuzuia. Na unajua maono ni kama mimba. Mimba inaweza kupenda watu au kuchukia watu. Na maono inaweza kukutenga na watu fulani, sio kwa sababu unapenda ujitenge nao, ila kwa sababu maono haiwataki, kwa sababu inajua athari ya hao watu. Nasema huyu ni rafiki yangu, ana akili darasani, lakini maono imejua ana akili darasani ila tabia zake mbovu. Yanakuzuia. Unasema tu mbona sijisikii kuongea naye? Sio hujisikii, kuna vision inasema no. Sasa ukiona hata huwezi kujizuia, kuna hatari kubwa sana. Yaani wewe kila mtu it is okay. Ah, no. Bwana asifiwe. Jambo lingine, andika jambo lingine haraka haraka sana ninapomaliza. Andika. Andika. Andika jambo lingine. Tunapozungumza juu ya utambulisho wako katika Kristo, lazima ujue hili, ujue hivi kwamba ukisha kuwa ndani ya Kristo, wewe umefanyika kuwa baraka, umebarikiwa, tena baraka zote, sio nusu, sema baraka zote. Maana yake hauishi chini ya laana. Sema siishi chini ya laana. Ukisha kuwa ndani ya Kristo, unisikilize, kama Kristo umempokea, ndio maana tunasema utambulisho wako katika Kristo. Ukisha kuwa ndani ya Kristo, umebarikiwa kwa baraka zote. Baraka zote. Hata kama umetokea familia maskini, hata kama umetokea familia wasiomcha Mungu, lakini wewe umebarikiwa, alafu wewe unaitwa baraka. Unaelewa ukifikia mahali pa kuitwa baraka. Sasa kuitwa tu umebarikiwa haitoshi. Kuanza kuishi sawasawa na utambulisho wako wa kuitwa umebarikiwa kunahitaji kuchukua hatua. Unanisikia?
Unakuwa baraka. Wewe unakuwa sababu ya watu wengine kubarikiwa, sababu ya watu wengine kumwona Mungu, sababu ya watu wengine kufurahia maisha, kwa sababu umeshabarikiwa, umekuwa baraka. Amen, amen. Unasema mwalimu, labda mimi nilimaliza chuo moja. Unaweza kuwa sasa hata ukikaa darasani watajua tu kwamba huyu amebarikiwa. Kuna watu wakikaa na wewe wanajisikia amani, wakikaa na wewe wanajisikia furaha. Kwa nini? Kwa sababu umebarikiwa. Unajua ukiwa unafanya fanya vizambi zambi hivi, hata ukikaa na watu wanahisi unanuka, hata kama unuki. Si unanielewa ninachosema? Yaani ukiwa na vilaana laana hivi, unajua kuna dhambi zinaleta laana. Kama kijana ukilala na mtu mzima, au binti ukazini na mtu mzima, au binti unazini na mtu aliyeoa, laana. Sijui saizi kwa nini mmefundishwa injili nyepesi nyepesi. Usichukulie, usijibane sana, usichukulie mambo hivyo, utakufa. Wenzako sisi tulikuwaga tunatubu, yani binti tu akiona interest kwako unasema mpaka ameona interest, amenichukuliaje? Manake viwango vyangu vya kiroho vimeshuka kiasi hiki. Yani mpaka amepata interest. Yani hilo wazo kalitoa wapi? Unajua kwa nini unawaza hivyo? Unasema kama Mungu yuko ndani yangu na mimi niko ndani ya Mungu, ina maana kabla mtu hajaniona mimi amuone Mungu kwanza. Hivi kuna mtu anaweza akamtamani Mungu azini na Mungu? Sasa inakuwaje huyu ameweza? Maana yake viwango vyangu vya Mungu vimepungua. Fikiria ujasiri, fikiria hata ukiangalia chini, lakini vile viwango vyako vya uzinzi vimepungua. Na ni bomu. Bomu. Sikia. Sasa leo nimefundisha injili sana kwamba Mungu wa Mungu wa kwanza jamani, wenzangu mlio hapa, mnajua mnapenda watu wako sasa kwetu anakuja tena pale anakuja pale, anakuja tena pale, hata mama yake kuja zinaa. Yaani umekaa hapa unacheza step, kuna kakijana kamekaa kule kamesha kubeba, kameenda ghetto, kamekuvua nguo zote. Hapo unashangaa tu mtu kakaa kwenye siti hapo, umekaa naye anachezesha miguu hivi. Unajiuliza miguu hii inafaa ina shida gani? Kumbe kijana mambo yameharibika. You see, mapepo ya uzinzi. Na kizazi hiki kinapigwa na hiyo silaha sana. Na hayo maroho hayaogopi mpaka kanisani, mpaka madhabahuni, hayaogopi. Ndio maana unahitaji kujitambua wewe binafsi. Usimwamini mtu, mwamini Mungu. Wapende watu, mwamini Mungu peke yake. Jilinde. Umenielewa nilichosema? Umenielewa nilichosema? Umenielewa nilichosema? Umenielewa nilichosema? Waefeso 1 mstari wa 3. Waefeso 1 mstari wa 3. Tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni ndani yake Kristo Yesu. Kwa tunapoangalia utambulisho wetu katika Kristo, lazima ujue sisi ni wabarikiwa. Sisi ni wabarikiwa. Ujitambue kama mtu aliyebarikiwa. Na hata saa nyingine ukiwaza, jichallenge mawazo. Aliyebarikiwa anawaza kama mimi. Aliyebarikiwa anaishi kama mimi. Tatizo ni nini kwako? Jichallenge. Kuna vitu Struggle sana kwa sababu ulidrop, ulipoteza kujitambua, hali ya utambulisho wako. Utakuwa unahangaika unasema nitabiriwe, niombewe tu, na sisi tutakwambia pokea, na haupokei. Na hata ukipokea, divai mpya haiwezi kukaa kwenye kiriba cha zamani, kitapasuka. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo umejua utambulisho, wewe ni baraka, umebarikiwa uwe baraka. Jifunze kuwa baraka. Unayagusaje maisha ya wengine? Yaruhusu maisha yako kuwa baraka, yasiwe laana. Uwe baraka kwa familia, uwe baraka shuleni, uwe baraka chuoni, uwe baraka kanisani, uwe baraka kila mahali, uwe baraka. Kwanza binti akishakuwa tu baraka, kwanza ataomba, ataanza kuomba Mungu niletee mtu wa kunioa. Yaani vijana ndio ataanza kuomba Mungu nifungulie mlango wa kumpata yule dada. Yaani mtu kafunga anaomba ili eti afunguliwe mlango na Mungu wa kukupata wewe. Alafu unakuta kuna binti anaomba Mungu sipati watu wa kunioa niletee. Kuwa baraka wewe. Baraka inavuta. Haleluya. Kama umenielewa sema amina. Kwa sababu ndoa ni baraka. Maisha bora ni baraka. Mafanikio ni baraka. Kuwa na upako ni baraka. Kuinuliwa kiroho ni baraka. Sasa ukisha kuwa baraka, baraka inavuta, baraka inakupa kibali, baraka inakufanya utawale, baraka inakufanya uwe na sauti. Baraka. Ndio maana unaona kwa mfano hata watumishi wakiitwa, moja ya kitu unatakiwa uchunguze moyoni unapoitwa kuwa mtumikia Mungu, kwenye utumishi wako iko baraka iliyoachiliwa juu ya utumishi wako. La sivyo utumishi utakuwa ni kongwa zito. Baraka. Ndio unaona wachungaji saa nyingine wakiitwa, wanapoenda kukabidhiwa wanawekwa wakfu, wanapewa mbaraka. Anakuwepo baba yake wa kiroho au anakuwepo askofu, anampa nini? Mbaraka. Kwa nini anampa mbaraka? Kazi ya mbaraka ni kukusaidia ile kazi ambayo mtu mwingine wa kawaida hawezi kuifanya, wewe unaifanya kwa wepesi kabisa. Yes. Ndio maana Mungu alipomuumba Adam akamuumba na Eva. Kabla hajasema zaeni mkaongezeke, Biblia inasema akawabarikia. Do you know why? Hawawezi kwenda kuzaa kwa urahisi, wakaongezeka kwa urahisi, wakatawala kwa urahisi, mpaka wawe na baraka juu yao. Maana toka nikiwa mdogo mimi niliomba sana, Mungu, nataka kuwa mtu aliyebarikiwa. Kama nikifanikiwa kiuchumi, niwe ni mtu aliyebarikiwa. Baraka zilete uchumi, kwa sababu uchumi unaoletwa na baraka hautaniletea pressure. Kuinuliwa kunakoletwa na baraka hakutaniletea vidonda vya moyo. Waulize wachungaji hawa, ukisha kuwa mtumishi, kadri unavyoinuka unakuwa. Saa nyingine sisi tunaofanya kazi kwenye mwili wa Kristo, watu wengi, kamati nyingi, makabila tofauti, vichwa vyao tofauti. Mchungaji anaelewa, unachunga watu vichwa vyao vingine vimeyumba. Sijui unanielewa? Wanakuuliza maswali magumu, alafu wote wanatakiwa kusikilize wewe. Unafanyeje? Usipokuwa na baraka juu yako, moyo wako utajaa majeraha, utakata tamaa, kazi itakuwa nzito. Lakini ukishakuwa umebarikiwa, utakuwa na furaha. Hata katikati ya mapito magumu utajua Bwana yuko pamoja nami kunisaidia. Ndio maana nakwambia wewe, utambulisho wako katika Kristo umebarikiwa na umefanywa kuwa baraka. Sasa anza kuishi kama mtu aliyebarikiwa. Sema kuanzia leo nianze kuishi kama aliyebarikiwa. Haleluya, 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 haleluya.
Aliyebarikiwa haogopi kesho. Wewe unaambiwa mtaani hakuna ajira, unaambiwa huko nje, sio ukimaliza chuo tatangatanga. Aliyebarikiwa maisha yake yako secured. Ukiwaambia hiki hakipo, yeye kipo, kwa sababu amebarikiwa. Waliokaa kwenye position yake wataondoka. Mungu hajawahi kutupa nchi iliyo wazi. Alipokuwa anawapa Israeli Kanani, Kanani ilikaliwa na watu. Lakini kwa kuwa Israeli imebarikiwa, wale waliokaa kwenye nchi ile ilibidi waondoke ili Israeli akae. Nilikuwa nawaambiaga watu fulani wanaonaga kama vile nawatania, nikiwaambia pale Kariakoo kuna kiwanja changu, wanatazama wanasema wapi? Kariakoo ilishajaa. Nawaambia Mungu hajawahi kutupa nchi ambayo iko empty. Ukijenga kwenye uwanja wangu jiandae kuondoka. Sijui kama mnanielewa ninachosema. Yaani mimi ndio ningekuwa nimeitwa kwamba naenda kuwa sijui mkurugenzi, sijui naenda kuwa na hii nimekuwa na courage mpaka kwa wadogo zangu. Hakuna mdogo wangu nilipoomba maombi ya kiagano, hakuna mdogo wangu aliyemaliza chuo akae mwaka mzima bila kupata kazi. Hiyo niligoma. Na hakuna mtu niliyeishi naye nikakaa naye chumba kimoja akiwa anasoma chuo amalize chuo akaombeombe mtaani. Hiyo nilikataa. Kwa mpaka vijana wale niliokaa nao kuwalea. Na nilikuwa namwambia ndugu yangu mmoja, nikasema mimi nilimuomba Mungu baraka ya kuanzisha mambo na kuyamaliza. Nikimshika mtu mkono asiishie njiani mpaka afike anakokwenda. Na ndio maana hata vijana wangu ambao nilikuwa nakaa nao wote, wengine nilikuwa nawachukua ni Wakatoliki. Alikuwa kijana mmoja alikuwa Mkatoliki, tena anapenda Bongo Flava na nini na nini, muuni muuni hivi. Nikaanza kukaa naye, alikuja kugeuka kuwa mtumishi mzuri, na akaja akawa mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa TAFES mkoa wa Mbeya. Baadaye akaja amekuja mpaka amefungua mpaka kampuni yake kubwa. Alianza kununua gari kabla mimi sina gari, akaanza kupata, lakini ametoka kwenye maisha hayaeleweki, maisha ya dhambi, familia mbaya, form 4 alipata vibaya, lakini alikuja kusoma baadaye. Baraka ikiwa juu yako itawabadilisha hata wengine watakaokuwa juu yako, chini yako, kufika kule wanakotakiwa kufika. Unanielewa ninachosema? Unanielewa ninachosema? Ndio maana niliposema mimi nikajua kwenye familia tuliozaliwa mimi ndio mtumishi, nikasema mimi nimebarikiwa. Kuna kijana wangu mmoja mdogo mdogo, tena mwitie tena yeye kadogo kangu kale, na anakafahamu nafikiri Gwakisa. Hivi nisije nikawa nimechanganya jina lako si Gwakisa? Bwana asifiwe. Unakafahamu bila shaka. Sasa mimi nakaitaga unakafahamu. Kwa unaweza kuwa unasema rafiki yangu. Sababu mimi sasa nimembeba mgongoni yule kadogo sana. Ila saizi kamekuwa kakubwa. Nilikamwambia hivi hivi. Amesoma, unajua kale kalikulaga hadi ada. Form 4. Mimi kala ada, kasema kwani lazima kila mtu asome bwana ndio awe na maisha. Akaishia form 4. Alikuja kuanza QT tena yule. Unayemwona saizi wanamuita eti mkaguzi, anatembelea gari za serikali hadi wanakaogopa eti mkaguzi. Auditor. Mkaguzi wa halmashauri. Na katazama naambia wewe, wangejua walivyonisumbua, unakulaje ada ambayo mimi nimefunga? Jina la Yesu libarikiwe. Unanielewa ninachosema? Lakini sikukakatia tamaa, kakakaa mtaani miaka 3. Piga maombi. Baadaye asema nilivyoanza kukaa nako tu kakasema kaka nataka kwenda kusoma na mimi. Kakaanza upya QT form 1. Kakasoma mpaka form 5 na 6, kakaenda degree uhasibu, kakamaliza degree yake. Afu akasema yule Mungu wako aliyenisaidia anipe na kazi sasa. Afu kakaniambia sitaki kazi nyingine isipokuwa ama nikawe mhasibu. Afu akanichagulia nikiwa auditor niwe halmashauri, nikiwa mhasibu niende TRA au wapi. Nikasema ya kumekucha. Lakini nikakumbuka kama ameamini hivi, afu nilishamwambiaga Mungu nimebarikiwa, baraka iliyoko juu yangu isinisaidie mimi tu, isaidie na wadogo zangu. Hakumaliza miezi 7 baada ya kumaliza chuo akawa amepata kazi.
Nini? Ndio maana mimi nakufundisha wewe jichanganyage kuna madhambi na kucheza cheza na kusema na stale. Interview zote zitakutema. Unaenda na cheti kizuri, unafika pale unakaa hivi wakitazama usoni, ile zinaa imeshaondoa kibali chote. Sijui unanielewa. Unaishia kusema tu, yani mimi sijui nitafanyeje interview, kila interview inanikataa. Umeshajiua. Ndio maana tengeneza sasa utambulisho wako, hautatia huruma hapa duniani. Kama unanielewa sema amen. Kama unanielewa sema amen. Wenzake wote walifanikiwa tu kupata kazi, ila kenyewe kakaenda mbali zaidi, kwa sababu kalinisumbua na nikakaombea. Saizi nako nikatumishi Bwana. Nikatumishi kabisa. Nikatumishi. Tumishi wa Bwana. Sasa mwalimu kaona kazalau? Hapana, kwa sababu ni katoto kangu kale, mdogo wangu, lakini katoto kangu katumishi. Mtumishi wa Bwana. Afu ana huduma yake inaitwa Nuru ya Ulimwengu. Na ana semina saizi anafundisha semina. Leo hiyo anafundisha semina. Yuko kule anafundisha, lakini ni auditor, mkaguzi wa hesabu za serikali. Anafanya kazi serikalini na anaenda kufundisha semina na ana huduma yake, na kila usiku wanasoma Biblia, wana grupu lao la WhatsApp la kusoma Biblia kwenye huduma yake. You see Mungu alivyo. Sikia. Alafu saizi nimeona ananiambia nataka kuoa sasa. Nimefikisha miaka 29, nataka kuoa. Nikasema haya, oa. Sasa niuliza nataka kuoa. Nikamwambia oa sasa. Kwa kanaoa mwaka huu mchungaji. Bwana asifiwe. Mnanielewa watu wa Mungu? Mwalimu, kwa nini unashuhudia hivi? Nakufundisha simple, slow, but nataka uelewe, yahurumie maisha yako. Nilimwona wakati Nesta anaomba hapa, anasema dunia haitakuhurumia, yahurumie maisha yako. Nilisikia lile neno, yahurumie maisha yako. Be serious. Hakuna atakaye kushika mkono ukipoteza kibali cha Mungu kwenye maisha yako. Hakuna. Unaweza ukafikiri tu ni rahisi yule binti sisi kutualika hapa, akaja mchungaji akaacha usingizi, kaacha kanisa lake huko, kaacha mchungaji huyo, kaacha mimi nimeacha shughuli zangu za kwenda da, alafu nimesimamishwa tu hapa eti lazima niwepo hapa. Lazima kuna neema iko juu ya yule binti. Sio rahisi. I'm telling you, it is not easy. Sio rahisi. Na wewe kwenye eneo lako usikubali kuishi kama mtu aliyekufa. Haleluya, haleluya. Nasema usikubali kuishi kama mtu aliyekufa. Wewe ni baraka. Acha kuruhusu malaana, usifanye dhambi. Achana na mambo ya dhambi dhambi. Unaweza we kijana, unaweza, nasema unaweza kuishi maisha matakatifu, unaweza wewe. Usiruhusu dhambi, ni kwa ajili ya maisha yako, sio ya mbinguni tu, ya hapa hapa duniani. Utamuona Mungu kwenye maisha yako. Biblia inasema heri wenye moyo safi, maana hao watafanya nini? Unataka umuone Bwana, kuwa na nini? Moyo safi. Sio moyoni umejaza vitu vya ajabu ajabu. Umemjaza John, umemjaza Juma, umemjaza James, umejaza wewe, umejaza makorokoro badala ya kumjaza Yesu moyoni. Umejaza vijana wa watu wa lugha lugha tu hao. Alafu nao wakikaa huko wanakusema tu, wanasema huyu ndio nikamtambulisha kwa mama yangu. Utasikia kichwa kama kisigino changu. Alafu huko kibinti kabinti kangu kamekaa kametulia kule, kanasema wao, nampenda. Zamani mimi nikiwa nasoma shule nilikuwa nasoma nafikiri kipindi kile ndio karibia tunalikaribia form 4. Unakumbuka mchungaji? Kuna zile nyimbo ndio zimetoka, zile Bongo Flava ndio zimeanza anza. Unakumbuka zile? Sijui kama mnaikumbuka. Mimi naikumbuka mpaka leo kwa sababu nilikutanaga na mpendwa wangu mmoja nikiwa kiongozi kule shuleni. Anaimba mpaka machozi yanatoka, amefunika macho. Nikasema huu wimbo nao ni wa kuabudu. Kumbe kuna kabinti kamemuumiza huko kwao. Anaimba, ngoja ngoja. Nyinyi sijui kama mmeukuta. Hivi nyinyi mmeukuta nyinyi? Ah, mjaukuta. Ngoja ngoja nikumbuke. Mchungaji anaweza akakumbuka, na mchungaji hapa labda anaweza akakumbuka kama anaukumbuka. Anasema nimpende nani mwenzenu nalia, Niliyempenda mwanzo amenikimbia, kisa masikini amenikataa, nimpende nani? Sasa yule kijana kafunika hadi macho, nimpende nani? Machozi yanatoka. Machozi yanatoka. Nikasema kumekucha. Siku hizi na nimpende nani nayo ni nyimbo za ibada. Silete mchezo. Sasa nyinyi hizo sidhani kama mmezisikia. Kuna mtu amewahi kusikia? Wewe umewahi kusikia eh? Uliusikia wapi? Hizo nakwambia ndio kipindi kile zinaanza anza. Naimba watu mpaka wanafunika macho, upako umeshuka, mtu analia machozi. Sijui mnanielewa ninachosema? Usipoteze kibali chako. Ukisha kuwa na utambulisho wako katika Kristo, wewe ni mbarikiwa na una kibali cha baraka kwenye maisha yako. Hata kama umezaliwa familia wanaabudu mashetani, lakini mashetani hayatakuzuia wewe. Ukisha kuwa baraka, haulaniwi, haulogwi, hauuawi kirahisi. Aliyebarikiwa ni mshindi siku zote. Ndio maana aliyebarikiwa halaniwi. Hata ungemtafutia wachawi hawatamuweza, kwa sababu amebarikiwa. Natamani nione kizazi cha waliobarikiwa na Bwana hapa, mabinti waliobarikiwa na Bwana, vijana waliobarikiwa na Bwana, ambao watakuwa ni unstoppable kwenye maisha yao. Ukisha kuwa baraka, sio kwa ajili yako tu, wadogo zako watafaidi, wazazi wako watafaidi, kanisa litafaidi, taifa litafaidi, jamii itafaidi. Kisha kuwa baraka, wewe ni asset muhimu duniani. Mbingu zinafurahi, dunia inafurahi, kwa sababu wewe ni problem solver. Umenielewa nilichosema? Kama umenielewa sema amina. Kuanzia leo, marufuku kuogopa mitihani na marufuku kuangalizia. Tazame jirani yako. Aliyebarikiwa akiangalizia anajipotezea thamani, anafanya kosa. Mimi nakwambia nimeshafanya mitihani mingi mpaka hapa, sijawahi kuangalizia. Pastor, unakumbuka ile mitihani yetu darasa la 7, kata nzima mnafaulu watu 4. 4 people ndio mnaenda form 1. Sijui mnanielewa? Vipi kuhusu form 2? Mko 110, mnaenda 30 form 3. 110, 30 tu wanaenda form 3. 80 wote wanarudi form 2. Vipi kuhusu form 4? Mnaweza mkafika 30 na wengine wako 100 wako 36. Division 2 2 au division 1 1, division 2 3, division 3 5. Alafu 4 zile nzuri unakuta ziko labda 8. Alafu the rest 4 zile za mwisho na 0. Lakini hao hao baada ya miaka 5 wamekuja kurisiti wakatoka na 3 nzuri. Why? It was very difficult. Mnanielewa ninachosema? Kwa tumefanya ile mitihani bila kuangalizia. Nimekaa chuo, nimesoma chuo, nimekaa miaka 6 chuo, sijawahi kuangalizia. Mungu ni shahidi, hata kugeuka pembeni. Sijawahi kuruhusu assignment yangu mtu mwingine aandike. Sikuwahi. Hata kama ni ya group nilikuwa naona bora mimi niandike, alafu wengine waombe kuandikiwa majina, lakini sio mimi nitegee. Sikuwahi. Nimeenda kusoma masomo ya Biblical Studies, Bible. Nikasoma bachelor. Nimekaa darasani miaka 3. Nikasoma trimester. Trimester unazifahamu zile mchungaji. Trimester ni kama ndani ya mwaka mmoja unasoma semester 3. Kwa miaka 3 unasoma semester ngapi? Unasoma semester 9. Ni kama miaka 4. Miaka 5 na nusu. Nikafanya kitu kinaitwa thesis ambao ni research.
Sababu nilisema mimi nimebarikiwa. Kama nikifeli nishindwe, lakini sio kwa kuangalizia. Na Mungu alivyo mwaminifu, sijawahi kushindwa mitihani ya chuo, sikuwahi. Na nilikuwa busy sana. Nyinyi mnaosoma sijui cost management, cost, mimi nimesoma madude na hakuwahi kunisumbua. Nimesoma biblical studies, nimesoma Bible languages. Mnanielewa ninachosema? Sikuwahi kusumbuka. Ndio maana kuna mahali nikiwa nahubiri nikianza kuzisema zile language, Hebrew language, Greek language, nikianza kusema pneumatology and what and whatever, logos and so so. Ukianza kuzungumza hivyo saa nyingine unaanza kusema anaongea vitu gani? Lakini nilisoma ikatoka. Sikuwahi kuangalizia. Mwalimu unatufundisha nini? You are a blessing. Wewe umebarikiwa. Usijishushe thamani. Kwa nini mnaangalizia? Usifikiri nimeongea kwa bahati mbaya. Mko humu ndani mnaangaliziaga nyinyi. Kwa nini mnaangalizia? Kwa nini mnaangalizia? Msirudie tena. Nyinyi hamfanani na kuangalizia. Mwangalie jirani yako, mwambie marufuku kuanzia leo. Kwa nini mnaangalizia? Unamwambia eti nisaidie, mmetoa wapi hiyo tabia? Hata kama wenzako ukiona kuna watu wanakusumbua, kaa kiti cha mbele. Afu nuna kabisa. Kama vile umepata msiba. Nafika pale very serious. Sijui ni nani Hey, siku moja tulikuwa darasani na rafiki yangu mmoja. Sasa hii msiirushe, ila simtaji jina kwa sababu ni mtumishi wa Mungu mkubwa, ni mwimbaji mkubwa. Siku hiyo sasa tumesoma we, tumefika mle. Yeye kwenye maelezo usilete mchezo. Unajua kuimba na maelezo vinaenda sawa. Sasa kwenye hesabu alitamani akanunue Panado. Tulipotoka ilibidi ashuke ule mtihani kwa maelezo. Anaelewa swali lakini formula kasahau. Kwa anaandika kwa maelezo. Ule mtihani ilibidi head of department wa account akae na wenzake waanze kujadili, mbona huyu anaelewa ila kaandika maelezo badala ya formula. Nikimkumbushaga anachekaga sana. Wangapi mnanielewa ninachosema? Bwana asifiwe. Marufuku mtu aliyebarikiwa, marufuku kuangalizia. Mmenielewa? Aliyebarikiwa haiogopi kesho. Aliyebarikiwa hatembei na sauti za wanadamu. Aliyebarikiwa ana uhakika kwamba Mungu aliyenibariki ataprovide kila kitu katika siku za usoni. Unanisikia ninachosema? Usibebe mambo yasiyokuwa ya kwako. Wewe ni mbarikiwa. Utambulisho wako katika Kristo, wewe ni baraka. Nenda ukawe baraka. Onyesha utofauti. Usiangalizie kwenye mitihani. Hata uwe mgumu namna gani, anza kupractice sasa kuonyesha kwamba Mungu wako anaweza kukusaidia. Soma, fanya kwa uwezo wako. Kibali hiki hakitaachana na wewe kwenye maisha yako. Utafanikiwa kila uendako kwa sababu umebarikiwa na Mungu aliye hai. Kama umenielewa sema amen. Kama umenielewa sema amen. Na mimi ninakutamkia ukawe baraka katika jina la Yesu. Yaani wala sikupi tu hamasa, natamka nikiwa kwenye madhabahu, nasema ukawe baraka katika jina la Yesu. Oh my Lord, nasema ukawe baraka katika jina la Yesu. Wewe ni mbarikiwa, wewe. Wewe ni mbarikiwa. Hata kama kwenye familia kuna boundary imechorwa, lakini kwa kuwa wewe umebarikiwa, you are unstoppable. Mstari hautakuzuia wewe. Unanisikia ninachosema? Kama unanielewa sema amen. Nasema hata kama kwenye ukanda unaotokea, kwenye mkoa unaotokea, kwenye wilaya, kwenye kijiji, wamechora Kijiji, hakuna mtu kwenye ukanda, hakuna mtu kwenye mkoa, hakuna mtu kwenye hii familia wala ukoo aliyewahi kuvuka akafika ng'ambo ya pili. Wote wamebaki kuwa watu wa kawaida, lakini hautakuwa wewe. Wewe baraka na uvuke. Haleluya! Inawezekana ndio maana Mungu alinizuia nisiondoke leo, ili nimtamkie mtu mmoja hapa ambaye atatengeneza history. You are going to write the history of your family. Yes, you can be a history maker. Nataka uwe history maker kwenye familia yako. Ukiwa baraka, wewe unakuwa history maker. Haleluya, haleluya. Kama unanielewa sema amina. Kama unanielewa sema amen. Usijishushe chini wewe. Wewe ni baraka. Anza kuota ndoto za juu. Anza kuwaza kama tai. Tai anawaza ndoto za anga za juu. Tai analuka anga ambazo kunguru hawawezi kuluka. Ndio maana hata ukiwa chuo usitembee kama wenzako. Wewe ni tai aliyeko katikati ya kunguru. Usitembee kama kunguru, tembea kama tai. Kama unanielewa sema amen. Kama unanielewa sema amen. Ona kama tai, ona kama tai. Usione leo, ona mita nyingi, ona kilomita nyingi, ona miaka mingi ijayo. Jisemee mwenyewe, sema mimi am a somebody. Years to come I will be a somebody. Dunia itapiga magoti mbele yangu. Jisemee, jisemee. It is possible. Inawezekana. Ninasema kweli, barikiwe. Nasema inawezekana. Anza kujisemea. Jisemee, jisemee kabisa. Jisemee. Nilikamwambia katoto kangu fulani kakike, kabinti kabisa, kapole kapole tu. Nikasema you are a rising star. You are a blessing. Everywhere you go, wewe utakuwa baraka. Siku moja kamerudi na fomu nyumbani, kanamwambia mama yake, kanasema mimi nataka kuwa academic prefect. Mama yake akastuka akasema, nani amekwambia? Akasema nimeamua tu nataka kuwa academic prefect. Akamwambia kwa nini? Akasema baba aliniambia I'm a rising star. Nataka niwe academic prefect. Kwanza lazima niwaongoze wenzangu darasani. Alafu cha pili niwafundishe namna ya kusoma kwa bidii. Alafu ndipo nitawaambia mimi nafaa kuwa academic prefect. Sio, unanielewa? Shule ya msingi anazungumza hivyo, lakini nilikuwa nakatamkia mimi na nisijaacha kukaambia. Mwenzake mwingine nikamwambia you are unstoppable. Ndio maana jina lako unaitwa God bless. Nothing will stop you. Mifumo ya dunia haitakuzuia. Hakuna cha kukuzuia wewe. Magonjwa, wachawi, waganga, washirikina, they will never stop you. Nikakwambia you are a blessing. Wewe umebarikiwa, hakuna awezaye kukulaani. Tembea hivyo, tembea hivyo, Manos, tembea hivyo, tembea hivyo. Unaelewa? Hebu andika hii, unaelewa ninachosema? Angalia utambulisho wako katika Kristo. Wewe ni visionary generation, kizazi cha maono. Kasome uone, itakuwa siku ya mwisho. Biblia yasema Matendo ya Mitume. Tena Paulo alikuwa na confirm ule unabii wa Yoel. Matendo ya Mitume 1:17, itakuwa siku za mwisho. Tena anazungumza pale, vijana wataona nini? Vijana wataona nini? Vijana wataona maono. Wewe ni visionary generation, kizazi cha maono, kizazi kinachotembea na dira ya mbinguni. Usijifananishe, usijilinganishe na vizazi vilivyopita. Vizazi vingine kama vilikwama, not you. Wewe ni kizazi kinachotimiza unabii katika siku za mwisho, kizazi kinachotakiwa kutembea na maono, vision. Wewe ni kizazi cha pekee.
Usijilinganishe. Unaanza kutishiwa tu. Utawezaje kama sisi tumeshindwa? Utawezaje? Wameshindwa wao, sio wewe. Wameshindwa wao, sio wewe. Nasema wameshindwa wao, sio wewe. Nasema wameshindwa wao, sio wewe. Nasema wameshindwa wao, sio wewe. Wameshindwa wao, sio wewe. Acha kujilinganisha wengine. Mtu anakuambia tu sisi tumeshindwa, familia nzima huwa hatuolewi. Ni wao hawakuolewa, sio wewe. Ni wao hawakuolewa, sio wewe. Unanisikia ninachosema? Wameshindwa wao, not you. Sio wewe. Wewe ni visionary generation. Kizazi cha maono. Kizazi cha maono. Ndio maana usitembee kama kipofu. Wewe ni kizazi, kuwa na ndoto za maisha yako. Uwe na ndoto za maisha yako. Wewe ni kizazi cha maono. Mruhusu Roho Mtakatifu aweke ndoto ndani yako. Usitembee kama maiti. Wewe ni kizazi cha maono. Cha maono. Ni kizazi ambacho Mungu aliruhusu kizaliwe wakati huu ili kutimiza unabii wa siku za mwisho. Kizazi kitakachotembea na nguvu isiyo ya kawaida. Ndio maana usiogope mabadiliko ya dunia. Wewe umeandaliwa kustahimili mabadiliko yoyote yatakayotokea, kwa kuwa wewe sio kizazi cha kawaida. Wewe ni kizazi ambacho Mungu aliplani kwamba kitokee wakati huu. Kama umenielewa sema amina. Kama umenielewa sema amen. Hata kama changamoto ni nyingi, usiogope. Ndio maana wewe ni nuru ya ulimwengu. Unanielewa ninachosema? Utambulisho wako katika Kristo, wewe ni nuru, kwa sababu Kristo amekutia nuru ndani yako. Mulika, angaza dunia. Usiruhusu ukafa dunia haijajua uwepo wako. Na mimi ninakataa kijana yote aliyekuja kwenye mkesha huu hatakiwi kufa bila dunia kujua uwepo wako kwenye eneo lako la maisha. Yes, lazima uangaze. Hata kama utakuwa mwalimu, ukaangaze kwenye eneo lako. Kwenye eneo lolote utakalo kuwako, wewe ukaangaze. Wewe ni nuru ya ulimwengu. Hata utakapokwenda kufanya vizuri saizi, watakwambia ni miemko ya ujana. Waambie hamna shida, tutajua tu mbele ya safari. Hakuna superstar amewahi kuwa superstar akiwa mzee. Masuperstar wote ni vijana. Hakikisha unaangaza ulimwenguni. Usiusahau ujana wako. Kwenye umri huo huo usiseme muda bado, anza sasa. Wewe ni nuru inayong'aa. Usizimike. Ndio maana nimekufundisha usiruhusu mambo ya dhambi dhambi, achana nayo. Achana nayo. Mwambie Mungu, sitaki kuendelea na maisha haya. Nataka kuwa a rising star. Nuru inayong'aa ulimwenguni. Usife kabla dunia haijajua uwepo wako. Unanisikia? Hata kama hutaki, ndio nimesema sasa. Ukikataa kujifunza kwa njia nyepesi, Mungu atakufundisha kwa njia ngumu mpaka ung'ae hapa duniani. Haiwezekani. Sura zenu tu zinavyoonekana, nyinyi ndio kizazi kilichosubiriwa, ndio kizazi ambacho Mungu alikingojea sasa ili kikamilishe mission ya siku za mwisho. Msijichukulie kawaida. Unanielewa ninachosema? Hautavaa viatu vya Sauli. Ukivaa havitafiti, utavivua, utatembea kwa mwendo wa kwako kama vile Daudi alivyofanya. Usivae viatu vya waliotangulia, vitakataa, kwa sababu wewe ni kizazi kingine kabisa. Unanielewa ninachosema? Jifunze kwao, lakini usivae viatu vyao. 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 Kuna mahali wamekwama, wewe hautakwama. Marekani inakusubiri, Japani inakusubiri, Ulaya inakusubiri, South Africa inakusubiri, Nigeria inakusubiri, Kenya inakusubiri, Angola inakusubiri, Jamaica inakusubiri. Usijione Kama wengine. Hata ukiwa mchungaji hautafanana kama wengine. Hata ukiwa mhubiri hautafanana kama wengine. Hata ukiwa mwalimu hautafanana kama wengine. Hata ukiwa mwimbaji hautafanana kama wengine. Wewe ni wa pekee, ni wa pekee. Unayo neema ya kukutofautisha wewe. Usijilinganishe wewe. Tembea kwenye spidi yako. Haleluya. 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 Usijilinganishe. Narudia tena, hujasikia. Mwingine anasema mimi au amesema mwingine, wewe nasema na wewe. Marekani nakusubiri. Nasema na wewe. Mwalimu, mimi mwenyewe mimi, wewe. Jamaica nakusubiri. Japani nakusubiri. Utaenda kufanya nini sijui, lakini itakuwa for the kingdom of the God. For the God's kingdom. Sikiliza, nimesema Japani nakusubiri. Utaendaje sijui. Yamkini utaenda ukiwa engineer, utaenda ukiwa doctor. South Africa inakusubiri. Wewe sikiliza Bwana, usijifungie mahali pamoja. Wewe sio kizazi cha kukaa Mbeya peke yake. Wewe ni kizazi cha kutawala dunia nzima. Ndio maana usijifananishe, usijilinganishe. Anza kuwa na ndoto kubwa. Anza kuwa na ndoto kubwa katika jina la Yesu. Ninakutamkia leo, anza kuwa na ndoto kubwa. Wala usiogope nitaolewaje, utaolewa tu. Mapepo yanataka hayataki, wewe umebarikiwa. Unanisikia ninachosema? Ondoa pressure. Sijui nitapateje mume, utakuja kuwa na mume wako. Nitaoaje? Utaoa. Acha kujichelewesha. Wewe ni mwana wa utukufu anayembeba Mungu ndani. Ndio wewe. Mungu atatembea dunia hii kupitia mikono, ataona kupitia macho yako, ataongea kupitia kinywa chako, atagusa kupitia mikono yako. Ayayayayayayaya. Kama kuna mtu ananielewa aseme amen, amen, amen. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Ndio maana ukiomba usiombe kama wengine. Wakati wengine wanaomba kistaarabu, pray. Omba kama simba aliyelaluliwa anayetafuta kupita katikati ya msitu ambao wanyama wote wanaogopa, lakini yeye anasema nitapita hapa. Omba kama simba, roar like lion, unguruma kama simba wa kabila la Yuda. Usiombe kama kondoo, omba kama simba anayetaka kupita katikati ya msitu unaotisha watu. Unanisikia ninachosema? Usijidharau umri wako, ndio Mungu anaweka agano na wewe. Usidharau yale maelekezo Mungu atakuwa anakupa. Usijifananishe, usichukulie kawaida. Mazingira ya nje yanagoma, yanaonekana ya kawaida, lakini Roho Mtakatifu anakupeleka kwenye higher dimension. You will never be a normal person. Unisikilize, barikiwe sana. Unisikilize.